Bwana, tupo uwanjani hapa na nyuma yangu ni mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanaingia uwanjani, lakini si tu mashabiki wa Yanga bali wapenzi wa soka kutoka katika maeneo mbalimbali ya hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Izingatie tu kwamba leo mashabiki wa Yanga au wapenzi wa soka wanaingia bure uwanjani kwa wale wanaokaa siti za mzunguko. Nipo na shabiki wa Yanga tupate kujua kutoka kwake namna ambavyo amejipanga kutazama mechi ya leo. Mzee, inakuwaje?
Shwari kama kawaida.
Kiwango furaha ya kutosha.
Shwari. Tumekuja kufurahisha taifa hapa. Jana limeaibishwa taifa, kwa leo tunalifurahisha kama kawaida mzee.
Kuaibishwa.
Kuna tatu hapa mzee. Utanitafuta baada ya kutoka hapa, kuna tatu za uhakika. Napiga tatu kwao, tunaenda kupiga moja, kazi imeisha mzee.
Ambazo sasa kuungaunga.
So kuungaunga mzee. Kosi lipo, kosi lipo mzee.
Bwana, mbona hatari? Kitu gani kinakupa imani hiyo sana?
Ni kikosi, ubora wa kikosi, ni quality tu ya kikosi, hamna kingine. Yaani ukianza kukompea mchezaji mmoja mmoja wa Mamelodi na Yanga, bado Yanga wako juu. Yaani ukiangalia statistics bado Yanga wako juu. Kwa hiyo waweza katutisha kwa chochote. Hapo wanakula tatu kama kawaida.
Yanga wako juu kwa timu gani?
Na sasa washaingiwa mchecheto huko. Wako hotelini wanaangalia vibe linaloenda hapo. Jamaa washaingiwa mchecheto, wanaogopa mpaka wanashindwa waje vipi hapo.
Umesema Yanga wapo juu, wapo juu ukilinganisha na timu gani?
Mamelodi.
Yanga wapo juu kivipi?
Tunacheza na Mamelodi hapa. Sasa tunataka kumzungumzia mwingine, tunacheza na Mamelodi.
Okay, Yanga wapo juu kivipi na dhidi ya Mamelodi?
Nimesema statistics, ukiangalia takwimu za mchezaji mmoja mmoja baina ya Yanga na Mamelodi, Yanga wako juu. Sema wabongo ndio hivyo, yani hawazingatii vya kwao, wanavipuuza sana. Ila ukiangalia wabongo nini, timu ya Yanga iko juu kwenye takwimu.
Mambo mengine ambayo unatazama unatarajia zaidi kwenye mchezo wa leo ni yapi?
Unasema?
Mambo ambayo unatarajia mengine kwenye mchezo wa leo?
Hapa ni burudani, yaani mimi natarajia burudani, ni furaha ya kutosha tu.
Bwana, pamoja sana.
Hamna noma.
Vibe kama lote.
Mbona mashabiki wenyewe hiyo?
Ngoja tujaze uwanja, muda day, muda day. Tuna imani na timu yetu.
Simu zinaita?
Simu zinaita mapema sana mbona.
Hatari sana. Vibe kama lote.
Mapema sana, vibe kama lote.
Vipi lakini mchezo kama leo unautazama vipi wewe?
Wanakufa, wanakufa Mamelodi. Yaani Yanga ni timu tishio ujue. Ukiangalia quality ya wachezaji tulionao. Yes, Mamelodi ni timu kubwa inatuzidi kwenye viwango vya kafu. Lakini quality tulionayo kuna wachezaji ambao wanaweza wakaimaliza Mamelodi mapema. Pacome Zouzoua anasema kama mpira ni burudani basi burudani ni Pacome. Jamaa namuona anaenda kuichukua game hii.
Pacome.
Ila kwenye magoli game goli tatu tunafunga leo. Anafungua Mudathir mwenyewe. Tunapiga simu, anafuatia Aziz Ki, Pacome anamaliza game hii. Goli la tatu. Shughuli inajifunga.
Shughuli imekata.
Kule tunaenda kushikilia bomba tunafunga goli moja la counter. Anafunga Augustine Okrah.
Mnalala golini.
Tunalala golini.
Mnalinda.
Game inaisha. Semi final anaenda mmoja.
Simba wameshamtoa.
Ukamfungia Al Ahly mbili kule? Haiwezekani.
Sema inawezekana, mbona anajipa matumaini?
Hamna, haiwezekani. Cairo kule Simba anaenda kufa. Kashindwa kuscore goli hapa. Wana wachezaji wabovu sana. Si Jobe, si nani, Saido mzee yule. Nafasi kibao ameshindwa kuzitumia. Mpira kama ule Ahly anacheza na Yanga anakufa goli nyingi sana.
Anashinda za kutosha.
Anashinda za kutosha. Amecheza kiwango kibovu Al Ahly jana. Basi tu bad luck kwa Simba. Wameshindwa kutumia nafasi, wanaenda kutolewa Cairo kule. Wananchi tunafuzu mbona? Na tukimtoa Mamelodi shughuli ndio imejifunga.
Lakini
Wanaofuata mbele ni vipigo tu.
mpaka ubingwa.
Paka ubingwa. Kombe linakuja TZ. Tunamaliza hivyo.
Bwana, lakini mbona wengi wameikatia sana tamaa Yanga kulingana na uwezo wa Mamelodi Sundowns?
So issue. Wachambuzi wengi wanajadili Mamelodi. Kipaumbele anapewa Mamelodi, lakini sisi kama Yanga tunabaki na timu yetu, tunabaki kuikumbatia timu yetu. Yaani wewe ukiwa mchambuzi, wewe isifie Mamelodi, lakini baada ya game tutakutana.
Pamoja sana mwana.
Naamini anakufa Mamelodi. Hongera.
Pamoja sana.
Shukrani.
Bwana, hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga ambao tumepata kuzungumza nao jioni ya leo wakielekea uwanjani kutazama mbongi kabisa, mbongi tamu kabisa, ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao kutoka kule nchini Afrika Kusini. Ni mchezo maalum kabisa wa hatua ya robo finali ukiwa ni wa kusaka mtu atakayefuzu katika hatua ya nusu finali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Emeso Eliud ndio jina langu. Dida Solang cameraman anafanya jambo zuri kabisa kuhakikisha kwamba unapata picha nzuri na zenye muonekano mzuri kabisa. Karibu sana.